Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo na hii wiki, ambapo tutakuwa tunaletewa neno la Mwenyezi Mungu, mafundisho na mtumishi wake ambaye anajulikana kama Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kwamba wewe mtazamaji wangu mpendwa utakuwa tayari kabisa kuendelea na kufuatilia hiki kipindi kuanzia leo na hii wiki yote, ambapo kila asubuhi utakuwa unaamshwa na neno la Mwenyezi Mungu, kuombewa kila siku ili mafanikio ukaweze na kupatana nayo wakati ambapo unaamkia kushughulikia yale ambayo yatakuwa mbele zako kila siku. Basi kwa asubuhi ya leo, mimi hapa ni Reverend Lucy Michael nikikukaribisha na kukwambia kwamba kaa tayari kabisa ili ukaweza na kupokea hizi baraka.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi ingine njema ambao Mungu wetu ametupa neema na kibali cha kufika siku ya leo na kuitambua na kuiona. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na uaminifu wake. Asubuhi ya leo ningependa kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kusoma katika neno la Mungu, Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 13 hadi 16. Biblia inasema, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neema na wema wako na kibali chako juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu wetu ukawe pamoja nasi wakati huu unaponena nasi, Baba yetu wa mbinguni. Naomba neema yako ikatutoshe na ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mahali ambapo tumesoma, tumeona ya kwamba ni wakati Eliya alikuwa ameahidiwa na Mungu kwamba atatwaliwa juu aondoke katika ulimwengu huu. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu. Eliya alikuwa nabii ambaye Mungu alikuwa amemtuma katika wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba Elisha alikuweko akiwa mtumishi wake. Kwa hivyo walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa wanaenda pamoja. Na walipokuwa wanaenda pamoja, Eliya akamwambia Elisha kwamba amuombe kile ambacho angependa ampe, naye ataweza kumpatia. Na tunaona ya kwamba Elisha aliweza kuambia Eliya kwamba angetaka roho wake Eliya awe juu ya maisha yake maradufu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anwani ya siku ya leo itakuwa ni kwamba utakapoomba chochote mbele za Mungu utapewa. Kwa hivyo tunaona Elisha akimwambia Eliya amuombe kile anachotaka. Eliya alimwambia Elisha kwamba iwapo ataona akichukuliwa juu, hilo jambo litaweza kutendeka. Maana Elisha alikuwa ameomba jambo ngumu machoni pa Eliya. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaona ya kwamba Eliya alipochukuliwa juu, tunaona ya kwamba hakuwa amempatia Elisha chochote. Lakini tunaona kuna vazi ambalo lilianguka kutoka kwa Eliya. Na hilo vazi mtumishi wa Bwana Elisha akalichukua na akaenda nalo. Na Biblia imesema wakati alipofika katika ukingo wa Jordan, tunaona ya kwamba Elisha alichukua lile vazi na akapiga yale maji. Na Elisha akiyapiga aliuliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Kwa hivyo ni kama alikuwa anasema, yuko wapi roho ambaye alikuwa anafanya kazi na maisha ya Eliya? Maana alikuwa anatamani sana yule roho akaweze kuwa juu ya maisha yake, kwa maana alitambua ya kwamba iwapo hatakuwa na roho wa Mungu katika maisha yake, alijua ya kwamba ile kazi ambayo ilikuwa inamkabili, alijua kwamba Hataiweza. Na asubuhi ya leo tunaona ya kwamba Elisha alitaka kumtumikia Mungu. Alikuwa ametamani sana kumtumikia Mungu kama vile Eliya alivyokuwa anamtumikia Mungu kwa nguvu na uweza mwingi sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo Elisha mpendwa wetu aliweza kupokea ile roho. Alipokea kwa sababu alikuwa ameiomba mbele za Mungu na alikuwa ameomba mbele ya mtumishi wake. Tunajua ya kwamba tutakapotaka kumtumikia Mungu, tutakapotaka kutekeleza mapenzi ya Mungu, tutakapotaka kuenenda katika njia na kicho cha Mungu, tutakapotaka nguvu za kipekee ambazo ndizo zinaweza kutusaidia kumtumikia Mungu katika kazi yote ambayo ametupatia, Biblia inatuhimiza ya kwamba tuendelee kuomba Roho wa Mungu akaweze kukaa katika maisha yetu na akaweze kutupa hizo nguvu, kama vile Elisha alitambua ya kwamba bila nguvu za Mungu, akiwa tu na nguvu za mwili hataweza kuendelea, na alijua ya kwamba nguvu za mwili hazifai kamwe na haziwezi kumfikisha mahali popote. Kwa hivyo mpendwa wetu Elisha aliweza kutambua nguvu za Mungu ndizo za pekee ambazo zitaweza kumwezesha kufanya na kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Elisha alikuwa nabii, alikuwa achukua ushukani kutoka kwa Eliya. Kwa hivyo akajua ya kwamba zile nguvu ambazo zitaweza kumsaidia ni nguvu maradufu kutoka kwa Eliya na ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zingemsaidia na zingeweza kumtia nguvu. Asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji, wacha tukamwambie Mungu na tukamuombe katika mioyo yetu, tukamuombe ili akaweze kutupa Roho Mtakatifu ili tukaweze kutumika na tukaweze kutenda mapenzi ya Mungu bila kuchoka na bila kulemewa. Tunaona ya kwamba wakati Elisha alipopiga maji na akapanda na akatoka katika Jordan, wale waliomuona walitambua ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu ya maisha yake, wakamuinamia na wakajua na wakatambua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Asubuhi ya leo Roho wa Bwana atatutambulisha hata mbele ya watu wote kwamba tumejazwa na tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 inasema, msifadhaike kwa jambo lolote, bali katika kila jambo tutakalohitaji, Biblia inasema tuombe katika maombi yetu na tutaweza kupewa. Tuombe, tumpatie Mungu mahitaji yetu na tutajua kwamba atatuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu. Amina. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa maana umetujalia yaliyo mema, umetusaidia, umekuwa pamoja nasi. Tumeona mtumishi wako Elisha jinsi alivyoomba Roho wako akawe juu ya maisha yake ili akamwezeshe kutekeleza mapenzi yako Bwana. Ninakuomba asubuhi ya leo ukatujaze kwa Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kufanya mapenzi yako, maana hatuwezi bila nguvu zako. Tusaidie na utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Mungu anaweza kumuinua mtu mwingine badala ya mwingine ili akaweze na kumtumikia, maana Mungu anaweza na kumtumia yeyote yule. Bora tu ukaweze na kujitolea, ukaweze kuwa na imani, kujipeana kabisa katika huduma yake. Ukimwamini na kujitoa, ataweza na kukutumia. Hapa tumeweza na kufundishwa juu ya Elisha. Elisha aliweza na kuchukulia kazi ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Elijah. Na Elisha kwa kweli kabisa aliweza na kutumika. Ukiangalia yale mambo yote ambayo aliweza na kuendelea na kuyafanya na miujiza ambayo aliweza na kuifanya, ni kuonyesha kweli kabisa Mungu anaweza akamtumikia, ama Mungu anaweza akamtumia yeyote yule kwa sababu ya kazi yake. Bora tu uitikie, umwamini, ujipeane katika huduma yake na uweze na kujipeana kabisa, na umwambie kwamba mimi nipo hapa, Mungu wangu, nitumie jinsi upendavyo. Na ukiweza na kujitolea vile, hakika ataweza na kukutumia na ataweza na kuonyesha kabisa kweli huyu ni mtumishi wangu, mimi mwenyewe nikamchagua ni kwa sababu ya kazi yangu. Ninaamini kwamba umeweza na kuelewa kwa kina, na hayo yote utaweza na kuyatia maanani na ujue kwamba hata wewe Mwenyezi Mungu yuko tayari kukutumia na wewe kuwa tayari kutumika.
Pastor, tumeshukuru kwa sababu ya mafundisho. Mwenyezi Mungu na akubariki na azidi na kukuongezea mengi. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.